Shukrani. Mtu nimebaki hapa na mtoto, nimehangaika naye, nimemuogesha. Haya.
Mimi sio kwamba sina shukrani, vitu ufanye kwa ufasaha kama inavyopaswa kufanyika. Amekunywa uji?
Uji?
Eh, uji.
Uji gani?
Baba injinia, huyu anatakiwa anywe uji jioni.
Asi tulikula naye nani? Nani wali?
Wali umekula naye saa ngapi?
Saa 11.
Na mchana alikula nini?
Mchana. Mchana tumeshinda tu fresh vibe, angalia sana makatuni nini tumecheza hivi.
Jamani. Huyu anatakiwa hata ale kama mara 6 kwa siku.
Hajasema sasa.
Kwani mpaka aseme?
Mtoto wa kiume siku zote akipata njaa anasema. Mimi nilivyoona yupo na vibe anacheza kabisa, kwa nini mharibie michezo yake? Kwa nini? Lakini amekula sana wali.
Amekula sana wali kwa sababu alikuwa anatakiwa anywe uji. Yaani huyu asubuhi saa 2 anapata kitu, saa 4 anapata kitu, saa 7 anakula, saa 10 anapata kitu, saa 2 anakula tena.
Ya sio mbaya, anaanza kujifunza ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha nini? Mapema yote hii. Ukuta hata kumwogesha hujamuogesha, umemuogesha?
Nilimwekea maji akawa anaoga.
Sasa mbona hizi nguo ndo ambazo nimemwacha nazo jamani? Hizi chafu.
Chafu.
Chafu ndio hizi alikuwa anacheza nazo hazifai. Wewe huoni hivi jamani, embo ona hii nguo.
Hii nguo ina uchafu gani? Nguo mtu amevaa tu mara moja. Mwanaume abadilishaji nguo mara kwa mara.
Baba injinia, wewe ukiendaga kuoga ukirudi unarudiaga nguo chafu wewe?
Sasa mimi sinaogaga usiku, nikitoka kuoga naenda kulala. Hapo mtu anabadilishaje nguo?
Haijalishi huyu ni mtoto, lakini sio vizuri kumvalisha nguo chafu baada ya kuoga.
Hii ina uchafu gani jamani? Mbona hakukataa?
Ni kutumia tu akili jamani. Wewe mpaka akatae.
Hapo tu lengo nguo ziishe, mtu aanze kununua nguo zingine.
Kwani maana kuwa baba ni nini?
Kuwa baba ni kuwa na watoto, sio kununua nguo.
Hamna, na pia kununua nguo ni jukumu lako. Sasa unataka watoto wakae tu hivi hivi bila nguo?
Mtu kabisa unaona amevaa nguo zake mwenyewe, aliyevaa hajasema chochote. Kama nguo zingekuwa ni chafu, ya mwenyewe angesema baba usinivishe hizi nguo ni chafu. Sangekataa. Haya, mtu amekubali kuvaa nguo, wewe naye unasema nani?
Eh, basi sawa baba, sawa. Umemvalisha nguo chafu ni sawa, nimekuelewa.
Oh, chafu. Hii ina uchafu gani? Hii ina uchafu gani?
Huwezi kuona kwa macho yangu.
Eyo Ndutu.